Kila saa baba, kila saa baba. Hata baba anataka kukojoa, mnamshutua, makojoa inapotea. Baba anataka kwenda kwa choo, mnamshtua, kinyesi inapotea. Lazima nyinyi vijana mjisimamie, jisimamieni. Junet, Aladwa, Sakaja, nyinyi ni wanaume wagani waoga ambaye hamwezi jisimamia nyinyi wenyewe? Mseme ya kwamba sisi kama comrade, sisi kama youth tukae pamoja. Mtu kama Babu Owino anang'ang'ana sana, alafu nakuta anasema oh, babu ni mtoto wa Muhindi, mama yako ndiye alikuwa na huyo Muhindi ndiye akazaa babu. Kumbavu nyinyi. Babu Owino ni sauti ya Gen Z na Babu Owino ni sauti ya comrade, kwa sababu babu ni kwa sababu babu kwa sababu Sifuna pia ni Sifuna kwa sababu Caleb Amisi ni Caleb Amisi kwa sababu wameangalia hapo mbele. Raila Odinga ataenda retire, hamtajisimamia, hamtachaguliwa na watu kwa sababu Raila Odinga ameenda retire. Nani atawashika mkono? Babu Owino pia anajaribu upande wake, anaona baba pia, baba Raila Odinga alianza kung'ang'ana wakati baba yake ako hai na akasucceed. Hata pia nyinyi wale watu wanafuata fata Raila Odinga kwa mgongo, wachaneni na baba apumue. Mkiona hapo Babu Owino amumtaki, na nyinyi ndio mlalamba Raila, hello, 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 hello. Mmekuwa kama pusi kilamba maziwa. Na waomba youth Kenya saa hii tukianza kuhesabu wale wanaume wanaweza jisimamia ni watatu peke yake, kwa nne: Babu Owino, Nuru Okanga, Caleb Amisi, Edwin Sifuna. Period. Watu wengine ni kufuata tu Raila, hata Raila, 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 Raila. Hata baba apate nafasi ya kuzungumza na familia yake. Baba amechoka na baba inafaa relax. Na waomba mwache kupea Raila Odinga pressure. Na nataka niambie hii serikali ya Ruto, na ni juzi niliwaambia, my friend Ruto, let me tell you something. Unajua hii kitu naongea kama jokes saa hii. Hiyo inasema tu sijui baba ni mgonjwa sijui nini sijui nini. Hivi hivi ndio Magufuli ilianza. Tukasikia breaking news, Magufuli ameenda. Baba hajai gonjeka, amekuwa aking'ang'ani nje ya serikali bila ugonjwa. Bila ugonjwa, hata bila malaria. Tukisikia breaking news yoyote Ruto, Ruto mimi nakwambia, kwanza tukisikia breaking mbaya kama ile ya Magufuli ya Tanzania, yeah? Utatuambia baba ameenda wapi na ni kwa nini amekujoin tu, hata mwaka ijaisha na ameenda. Hakikisha kama baba ni mgonjwa amepona, fanya juhudi. Wewe ni daktari, unajiitanga Dr. William Samoei Ruto, hakikisha toa mashini yako yote, toa pesa yako yote, baki maskini, Raila Odinga apone kweli. Kama ni mgonjwa, toa energy yako yote. Hata wewe mwenyewe afadhali ulale kwa niaba ya Raila Odinga. Vaa hiyo kiatu. Hii mchezo mnacheza mwachane nayo. Na baba akirudi hapa Kenya, baba akae kwake polepole. Vijana wadogo wezi wengine walandimao kina Gaucho, kila wakati baba, kila wakati ati mimi ndio diehard wa baba, ati kila wakati mimi ndio supporter baba mkubwa, kila wakati mimi ndio supporter. Kwani nani sio supporter baba? Ni nani ameplay role kubwa kwa Azimio last election ya 2022? Play kubwa, nilicheza role kubwa mimi Nuru Okanga. Na mimi sifuati Raila kwa sababu ya pesa. Yule mwizi wa Landima anafuata Raila juu ya Winnie Odinga anamsaidia, Ida Odinga pia anamsaidia. Mimi hakuna familia Raila Odinga inanisaidia, lakini napenda baba for free. Na ukweli, Biblia inasema ukiongea ukweli itakuweka uhuru kweli kweli. Ati mimi juzi nimemwona wakimmoja akisema ati kama hujasikia kutoka kwa diehard ya Raila Odinga kama mimi Gaucho, unasikia kwa nani? Kwani wewe Gaucho wewe ni special sana. Hata kwa masapoto wa Raila wewe hauko. Wewe ni kateli na wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi mkubwa, unaibia hiyo familia ya Raila Odinga. Ile siku atagundua wewe ni mwizi, hautakanyaga huko kwao. Tuache kuweka jokes kwa mzee, tuache kuweka mzaa, tujisimamie sisi wenyewe. Mimi nimeng'ang'ana na bado naendelea kung'ang'ana peke yangu. Naenda nyumbani nafanya shughuli zangu, naenda wapi nafanya peke yangu. Mimi najua baba yako Na sijawahi husika, saa hii ni mwaka mmoja sijawahi kutana na baba, na bado mimi ni mwana ODM na support Raila. Na imaanisha tukukua na baba ndio uonekane wewe ni supporter wake. Unaweza kutana na baba na kumbe unataka pesa kwake. So mimi nafanya lezi nikisema, tafadhali muache Raila Odinga apumue. Ile miaka baba ako nayo sio miaka ya kwenda kwa ndege. Ile miaka baba ako nayo sio miaka ya kusukumana kwa mkutano. Hiyo miaka ni miaka ya kukaa kwa boma yake. Kama ndugu yetu kule Busia amekaa kwa boma, ametulia, ametulia. So mimi naomba viongozi wa ODM mheshimu baba, hasa youth, wale vijana ambao wako kwa ODM, mjisimamie, igeni mfano ya Babu Owino, kijana mdogo na ako na akili kuwashinda. Mwingine ako pale Homa Bay, Gladys Katel, mkora number 1. Mkora hawezi jisimamia. Nataka niwaambie, mupee baba nafasi ya kupumua. Baba ile miaka amefanya hii inji, nyinyi hata hamwezi kaa hiyo miaka. Na hiyo kora mko nayo. Inji na saa hii inji iko kwa crisis. Hamuongei. Mumekusanya nyinyi kaunti zote, mumeangalia Kasipul kukambenia mtu mmoja. Kwani hii kiti ya Kasipul ni ya familia moja? I'm asking. Simwache huyo kijana ajiongelelee mwenyewe. Mnaforce wana Kasipul. Wacheni huyo kijana ajiongelelee mwenyewe. Aongee. Mpaka mnamfundisha speech. Wewe utakuwaje mbunge na unafundishwa speech kwa platform? Na mimi nataka niambie wana Kasipul, hii nawaambia for free bila uoga yote. Mtoto wa nyoka anakuanga na sumu kubwa kuliko nyoka yenyewe. Na wakati Kasipul alienda, kuna baadhi ya watu Kasipul mzima 90% walisherekea. Kwa sababu kuna wengine hawakuwa na masikio, kuna wengine hawakuwa na mapua, kuna wengine wamevunjwa mikono, kuna msichana mwingine alipotea mpaka saa hii familia yake haijawahi muona. Mkitaka muendelee kukatwa masikio, peeni huyo kijana kura. Mkitaka investment pale Kasipul, peeni Aroko kura. Na siongei kwa sababu Aroko amenipea kitu. Sijai kutana na Aroko, na akinipea nitachukua. Kwa sababu siasa ni interest. Siasa unaenda mahali unakula, mahali haukuli huwezi kaa huko. Narudia, mkitaka masikio ya vijana yaanze kukatwa sasa fresh. Kama huyu kijana baba yake alikuwa mbunge na watu wanavunjwa mikono na aongei kwa niaba ya youth, na akikuwa mbunge mtakuwa na amani. Mkitaka mapua ing'olewe na meno na masikio na miguu ivunjwe pia, peeni huyo kijana kura. Na mkitaka hiyo Kasipul kuwe na amani, ugunzi muishe, amkeni asubuhi. Ukiona huyo mzee anaitwa Aroko, hizo ndevu ziko na ndevu za dhamana zinakaa kama nywele ya Babu Owino. Mzee ako na hekima na ako na pesa yake, haezi iba. Peeni huyo mzee kura. Lakini mkipea huyu kijana tena aongeze ugunzi ya baba yake tena imuingie, mtahama hiyo Kasipul. Si wadanganyi, mtahama. Mnaona mkipea huyu mimi sipingi wana Kasipul, nyinyi ndio mko na decision. Siwezi wapigia kura, but nawapatia advice for free hapa Jacaranda. Na mtu nikiongea hivyo utasikia mjinga mwingine ananiambia ati huyo kijana ako kwa chama ya ODM na wewe unapinga ODM. ODM inaniletea chakula kwa meza. Kuna siku chama ya ODM kando na viongozi, kando na Babu Owino, sababu Babu Owino ni individual, ile ni chama. ODM imeniletea chakula kwa meza.